Braza alifunga robo tatu ya miezi akimweleza Bwana hahitaji mwenza wake. Braza alifunga robo tatu ya miezi akimweleza Mungu hahitaji mwenza wake. Mungu aliye juu anayejibu sawa sawa na hitaji la mtu, ametenda, amepata mwenza wake, amejibu, amepata mwenza wake. Likifungwa duniani na mbinguni juu, nako limeshafungwa. Likifungwa duniani na mbinguni juu, nako limeshafungwa. Hakuna mwanadamu awezaye kulifungua, hakuna mwanadamu awezaye kulifungua. Simameni na Mungu katikati ya shida fulani, kicheko cha leo kikawe cha milele. Hakuna anayeishi maisha kama malaika. Enyi watu wa Mungu, mukachukuliane katikati ya shida, mukavumiliane katikati ya tabu, mukavumiliane katikati ya shida, mukachukuliane katikati ya tabu. Nikimwona blaza yeye amebaki, ana furaha tu, anasema I love you baby.
I love you sweetie, sweetie baby.
Hiyo ndiyo shukrani yake.
I love you sweetie, sweetie.
Aliyeitwa blaza leo aitwa faza.
I love you sweetie, sweetie baby.
Oh, heshima kwake.
I love you too. I love you too.
I love
I love you baby.
Oh, Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake, tena kwa mikono yake miwili. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake, tena kwa mikono yake miwili anaiharibu. Sasa usiwe miongoni mwa watu wapumbavu, ukawe miongoni mwa wenye hekima, ukamtunze mmeo wewe, ukamthamini akikosa riziki, ukamfariji. Siri ya ndani ikazidi kubaki ndani, shida ya ndani ikazidi kubaki ndani. Usisambaze maneno mabaya kwa majirani, usisambaze maneno mabaya kwa majirani. Usitoe siri ya ndani ikakaa nje, iache wewe ibaki ndani. Palipo na shida piga goti kwa Mungu we, palipo na tabu piga magoti kwa Mungu we. Atafanya jambo, atafanya njia, mtaishi salama, utabaki kumwita mmeo. I love you baby.
I love you sweetie, sweetie baby.
Hilo neno likakae kinywani
I love you sweetie, sweetie baby.
Aliyeitwa madamu aitwa maza.
I love you sweetie, sweetie baby.
Ikawe ya